Wako focus. Simba ameanza kwa kupresi sana wakishambulia, lakini Kaizer Chiefs wakionekana kuwa bora sana eneo la mwisho, na wana watu wana mili mikubwa, anatomy yao inawaruhusu wacheze high balls ama aerial balls. Kwa lazima Simba waende kwa akili sana, lakini wasikubali kupoteza muda eneo la katikati kwa kupiga mipira mingi eneo la kupanga mashambulizi kwenye build up. Jesse John.
Aishi Manula anaweka mpira pale apate kucheza sasa. Asante sana wadhamini wetu Sagaf Estate, mradi binafsi huo wauzaji viwanja vilivyopimwa Kibaha, Visiga, Madafu, kata ya Mbwewe, kwa kushirikiana na halmashauri ya wilaya ya Kibaha. Kama unahitaji umiliki wa kiwanja cha makazi, biashara na kadhalika, wapigie nambari 0677 288 888 au fika katika ofisi za halmashauri ya mji wa Kibaha. Anachukua mpira kule sasa, huko anapiga kichwa huko John Bocco, mpira ule pale ule.
Wakiwa na lengo moja la acclimatization, kujiweka sawa na kuzoea hali ya hewa Dar es Salaam. Nafikiri itakuwa imewasaidia, lakini kwa teknolojia sasa hivi walijua wanakuja kwenye mji ama nchi yenye hali ya hewa namna gani. Kwa hiyo nafikiri mentally wako tayari kwa maana ya saikolojia. Jesse John.
Gonga moja ndefu sasa, Mzamiru Yassin anapigwa cheke, kuna Lebogang Manyama huku anakwenda huku kasi Davido Castro, Castro anakwenda Castro, mtu hatari sana Castro anapiga shuti moja kule, mpira pale ule unakuwa mwingi unatoka nje kule, inakuwa ni goal kick. Yupo chini mchezaji mmoja wa timu ya Kaizer Chiefs pale akiwa anaugulia ugulia pale. Simba leo wanahitaji kuweka maajabu katika mpambano huu. Kuvuka inabidi washinde si chini ya mabao manne, kwa maana kwamba wanatakiwa matano kuendelea mbele na bila wao wavu wao kuguswa. Sasa hiyo ni kazi kubwa sana ambayo ona walivyoingia pale, wamepiga kona fupi sasa huko Manyama anaingiza moja matari kule, ameikosa kidogo tu David Castro Cortes ile pale alikuwa anakwenda ile Mwalimu Kashasha.
Hatari sana Jesse John, lazima kuwe na plan B katika kucheza na hawa watu. Kwanza wana ni warefu, wana mili mikubwa na ndio maana wanacheza high balls kwa sababu wana uwezo wa kucheza mipira hiyo, na Simba inawapa tabu sana kufanya marking kwa sababu ya aina ya mipira inayochezwa na jamaa. Kwa hiyo mtaji wao ni urefu, na hivyo wanautumia urefu ule kucheza staili ya mpira ambao unalingana na maumbile yao. Jesse John.
Naweka pale Clatous Chota Chama apate kupiga mpira wa adhabu ile pale. Anamwachia kule Shomari Kapombe, anaanza kule kwake kwa Pascal Wawa. Wawa na mpira sasa. Refari amepuliza kipenga, anamwambia hebu subiri tena hapo mpira upate kupigwa tena. Shaanza kule Shomari Kapombe. Namwachia mpira hapa, anakwenda Wawa. Joash Onyango sasa, Onyango anaingiza huko pembeni kule kwake kwa Mohamed.
Na watendaji wa TBC Online, ndugu Abdalla, nilimwambia kwamba katika hali ya kawaida lazima kutakuwa na techniques na tactics nyingi, miongoni mwayo ni time wasting, upotezaji wa muda. Kwa hiyo Simba wawe wajanja, hata ikitokea wao wamefanyiwa foul, wachukue mpira watenge ili wawe mchezoni na kuwafanya wasipoze, otherwise ni faida kwao Kaizer Chiefs.
Dakika ya 16 hakuna timu iliyokushana mlango wa mwenzake. Gonga kichwa kule Mohamed Hussein. Nafika hapa sasa huku nani anakwenda huyu? Anakwenda kule Miquissone kwake huko anakwenda kule nani huyo? Kopa Mugalu, Mugalu anakwenda Mugalu anakwenda Mugalu anakwenda Mugalu anakwenda Mugalu anakwenda Mugalu anawafuata mabeki Mugalu anakwenda piga kule toka nje kule goal kick. Mwalimu alijaribu kwa mbali yule block bastard.
Nzuri sana, ndio inavyotakiwa. Lazima kuwe na variations, kuwe na pattern, mashambulizi yasiwe ni yale ya give and go mpaka ndani ya penalty box. Ikibidi wanapiga long balls, standard shots, missiles, mabloko bust ya kila aina. Leo lazima iwe vurugu, backline ikose utulivu na goalkeeper ashindwe kufanya.
Kwanza hivi sasa.
Ya mwalimu anachojaribu kufanya ni kama vile nilikuwa nazungumza kwamba kupata mtu ambaye anaweza kana anapeleka mashambulizi moja kwa moja kwenye penalty box, kwa maana ya kuwaweka under pressure muda wote Kaizer Chiefs. Tofauti na sasa hivi ambao tunaona wanalikimbia goli, ni kwa sababu ya philosophy na culture ama utamaduni waliozoea Simba kwenye soka lao.
Haya, anatoa kona pale bila sababu yoyote Tadeo Lwanga, assist ile inakuwa ni kona ya tatu anapata hapa vijana hawa timu ya Kaizer Chiefs. Anakwenda kupiga Bernard Parker, jezi nambari 25 kutoka upande huu wa kusini mashariki, kumradhi ni kusini magharibi, kusini magharibi mwa uwanja, anakwenda kupiga kule Parker, anatumia mguu wa kushoto, in swing kona hiyo hatari.
23 tunaanza kuhesabu moja. Mwalimu Kashasha.
Akaunti imefunguliwa. Unaweza kuona faida ya shambulizi la moja kwa moja baada ya wao kupiga kona ikaokolewa kwa kichwa na walinzi wa Simba, ikaenda moja kwa moja ikamkuta Kapombe, kadrive mpira, pasi mbili wako kambani kule, kampata Chama, kana muona Bocco anakimbia, akaureflect ule mpira ndani ya goal area, Bocco akaukuta one against one goalkeeper, akapiga vile vile. Kwa hiyo walijikuta wako wengi dhidi ya walinzi wachache wa Kaizer Chiefs. Numerical superiority principle kwako Jesse John.
John Bocco Adebayor weka ndani ya kamba bao la kwanza Simba. Mpira umeshaanza huku sasa, na gonga moja ndefu huku, mabao matatu bado. Gonga kichwa huku sasa katikati ya dimba huku sasa, anakimbilia kule jezi nambari 12 Njabulo Blue. Bocco ana control katikati ya dimba, Bocco anakwenda, Bocco anakwenda huko, anamwachia mpira kucheza huko. Haya, bado wameonasi na mpira huko. Mato anapiga moja ndefu joje mpira katika lango la timu ya Simba huko. Onyango anakwenda anaruka kichwa huko sasa, bado anacheza kule, bado anakimbia kule Onyango na Wawa. Haya, anakwenda Shomari Kapombe anaanza, wanatafuta la pili Simba. Anakwenda kule Shomari Kapombe, Kapombe anakwenda, Kapombe anakwenda, Kapombe anampa kule nani yule, anakwenda Chama, Chama tena kule kwa Kapombe. Kapombe anakwenda kule control kule, Kapombe anakwenda kule, lakini anatoa mpira nje kule, inakuwa ni nini? Ni goal kick. Inakuwa ni goal kick, unawekwa mpira pale upate kupigwa kuelekea katika lango la timu ya vijana hawa wa Simba. Anakwenda katika benchi Mzamiru Yassin, anaingia Bernard Morrison. Mwalimu, nini kimetokea? Anatoka Mzamiru.
Mwalimu ameona kabisa timu inacheza chini na long balls Kaizer Chiefs. Kwa hiyo kwa maana hii Mzamiru Yassin hana kazi ya kufanya, badala yake apeleke watu ambao watakwenda kusaidia kuongeza nguvu kwenye final third ama kwenye robo ya mwisho kwa kuongeza idadi ya washambuliaji, lakini ambao ni watukutu watukutu hivi kama Bernard Morrison, kwa maana ya solo speed ama solo movement. Kwako Jesse John.
Dakika inakwenda 25, Simba moja, anakwenda kule Bernard Morrison, anamwachia kule Shomari Kapombe. Kapombe tena kwake Bernard Morrison na control. Morrison anakwenda, Morrison anakwenda, Morrison anakwenda kule, Morrison anakwenda kule, Caesar Fenda anapiga nyingi kwa hatari kwa Simba, anakwenda kule, hatari kwenda kule, Bocco anakosa nafasi ya wazi. Bocco namna gani? Bocco yeye na goalkeeper.
Offside, haikuwa offside. Kama sio goalkeeper kutoka kupunguza engo ama pembe ya goli, ilikuwa tondoke. Na pamoja na kutoka, angeweza kupiga ground shot, ule mpira ungeenda kuingia kambani. Jesse John.
Chris Kopa Morgan anaruka kichwa, mpira pale unakwenda juu ya kamba kidogo kule katika lango la timu ya vijana hawa wa Kaizer Chiefs. Dakika inakwenda ya ngapi? Dakika 26, bado bao ni 1-0, Simba akiwa anaongoza. Anaweka chini pale goalkeeper Bruce Lamu Lovuma. John Bocco amekosa nafasi moja ya wazi, yeye na goalkeeper. Hakumwangalia goalkeeper, alikuwa tayari amekwisha toka pale. Bahati nzuri akamgonga.
Namna yote ile lazima wakubali, kwa sababu home ground advantage, kucheza nyumbani faida yake ndio hii. Lazima mwe mnajiamini, uwanja wa kwenu, watu nyomi kama hivi wamekuja kwa support, wasiwasi wenu nini? Kubwa ni confidence na kucheza kwa utulivu, akifuata maelekezo kwa haraka haraka sana ya mwalimu kutoka kwenye technical zone, technical demarcation. Jesse John.
Simba kama wataweza kutoka mapumziko akiwa na goli mbili itakuwa imewasaidia sana. Dakika inakwenda 29. Gonga moja ndefu kumpira pale ule ana control kwa Chris Kopa Mugalu. Mugalu anakwenda kule, Mugalu anatambaa kule, anawekwa chini, refa anasema twende huku. Haya, ndio katika tari mpira pale ule. Anawahi kule Wawa. Gonga kule upande wa mashariki mwa uwanja kule kwa Shomari Kapombe. Kapombe anakwenda, Kapombe bana mpira, Kapombe anapiga cross moja kule. Anakwenda kule, unagonga kichwa kuna shirika tari mpira kule bado anawahi Miquissone. Miquissone anakwenda, Miquissone anakwenda kucheza wote kwa pamoja, wanagongana gongana, waachiane nafasi. George Maseto aliniambia kutakuwa na mtu wa kuzungumza, kupanga defense na kuzungumza, lakini naona watu wanakwenda sehemu moja.
Ya, na hii inatokea kwa sababu ya tension ya hii mechi, huzingatia wanatamani kufanya comeback up, idadi ya mabao waliofungwa kule yarejee. Kwa hiyo hawatamani kufanya mistake. Nakumbuka miongoni mwa magoli yaliyofungwa kule South Africa FNB Stadium, mengi yalitokana na makosa ya ulinzi na mipira ya kwenda hewani, aerial balls. Kwa hiyo hawataki kuona makosa yale yanatokea, na nadhani mwalimu Darosa ameifanyia kazi sana hiyo. Na kilichotokea pale, wamekwenda watu watatu, Chikovic na wachezaji wawili wa Simba, Airborne Taso, wamegongana wenyewe kwa wenyewe. Ndio maana unaona majeruhi ni wachezaji wawili wa Simba katika kuhakikisha kwamba ule mpira hauondoki, ingawa ina madhara yake. Wakikosea tu timing, basi mtu anachukua nafasi anaondoka, anaacha walinzi wawili peke yao, ye mtu mmoja anaondoka. Kwa hiyo inakuwa ni one against two, alafu anawawini. Lazima awe makini.
Bado mpira umesimama, wachezaji wawili wa timu ya Simba huko chini. Bakari Mandimu Somo wa Simba na Ngonga na Mohamed Katesa wa Mahea, Simba ushindi. Mzee Maharage Kisutu Sokoni, Simba ushindi. Richard mjukuu wa Richard pale Sokoni Kisutu anatakia ushindi timu ya Simba.
Inapigwa semi cross ama low cross, ukaenda kama usawa wa tumbo hivi chini ya kifua kwenye diaphragm na mikono iko pale, hakukuwa na namna. Nafikiri ni tafsiri ya mwamuzi, ndio maana akafuta ile.
Inakuwa ni foul inapigwa kuelekea katika lango la timu ya Kaizer Chiefs. Ameingia Kennedy Juma, amekwenda katika bench Joash Onyango. Haya, sikiliza foul anakwenda kupiga kule Bernard Morrison. Simba wanahitaji bao la pili kwenda mapumziko, anapiga moja chini chini huko, inalo moja ndefu kuja juu, anapiga kichwa kule chini katari. Wewe ni macho kumchuzi mkono kubwabwa.
Ule mpira baada ya Miquissone niko vizuri, niko vizuri.
Haya, tuendelee.
Maana una matukio lazima kuchukua hapa. Unaona Miquissone baada ya kumwacha fullback wa kulia akaipiga ground down pass akaipeleka ndani ya kale kaeneo kadogo goal area, lakini concentration ya washambuliaji waliokuwa pale, akiwepo Kopa Mugalu, alikuwepo Bernard Morrison anatoka nyuma, alikuwa amesogea pale Chama, bado hakufanya anticipation, makisio mazuri, makisio sawia, ili waweze kucheza ule mpira katika nafasi nzuri. Ilikuwa ni kuflash, kugusa tu.
Shabiki mmoja ameenda kuchukua taulo ilikuwa nyuma pale katika lango, nyuma kabisa ya lango la timu ya Kaizer Chiefs, amekimbia la njano, kakimbia nalo jukwani, kashapanda jukwani, wamemkosa, katambaa nalo, alikunguta kunguta kama limetoka vumbi vile. Mwalimu muone.
Ameshuhudia toka anaruka kule, anakuja wale steward walinzi wale wakaanza kumfuatilia wakiwa wanajua anataka kwenda kufanya jambo. Nadhani walifikiria anataka kwenda kuingia kiwanjani aidha kumshika mchezaji mmoja anayempenda kama ambavyo tumeshuhudia mara kadhaa hapa hata Ulaya, lakini kumbe lengo alikuwa anaenda kufuatilia fuko liko nyuma ya matangazo ya biashara haya Orange Toto,
Ni fuko moja la njano hivi kama si taulo sijui lile, kale kunguta kunguta kakimbia nalo jukwani.
inaweza kadi na lolote lile na halina hata uhusiano na mpira huu. Basi tu tisa toto huenda lina viazi vimechacha.
Hatari kweli kweli. Nagonga moja ndefu huko sasa, kwa anagonga kichwa kwa Kennedy Juma, mpira pale ule. Haya, anakwenda Frosa, anakwenda kwa jezi nambari 8 mgongoni huyu Davido. Davido anachukua mpira kwa gonga ndefu, lakini anawahi pale Aishi Manula anakamata. Haraka haraka Manula anaangalia acheze wapi, anaanza kule kwake huko Shomari Kapombe. Kapombe anakwenda, Kapombe anakwenda, Morrison anamuita, Kapombe anakwenda, Kapombe anakwenda, Kapombe anakwenda, Kapombe anakwenda, Kapombe kwake Morrison. BM sasa, BM anakwenda, BM anataka kumtoka mtu, kashamwacha.
Simba wamejipanga vizuri mno, wanacheza 4-4-2 toka mwanzo. Unaweza kuona sababu iliyofanyika, japo ilikuwa ni kwa bahati mbaya, lakini Kennedy Juma na Erasto Nyoni bado wameendelea kuifanya timu itulie na wanaendelea kushambulia, na Bernard Morrison akiwa anatokea kulia na kushoto akipokezana na Konde Boy Miquissone. Kwa hiyo bado wanashindwa kuikaba Simba kwa namna wanavyotembea.
Chama anakwenda, Chama anakwenda, Chama anakwenda, Chama anakwenda, Chama anakwenda, Chama anakwenda, Chama anakwenda kule. Morrison namna gani Morrison anaanguka mwenyewe kule. Morrison huyu amekosa nafasi ya wazi Simba. Mwalimu Kashasha
Ya wakati mwingine hizo ndio golden opportunities ambazo hazitokei mara kwa mara. Nafikiri alikuwa na overspeed, alikwenda kasi mno, hakuwa ameanticipate kasi ya mpira, kwa hiyo wakapishana. Alipoinywa mguu akawa ishachelewa, ikawa ni faida kwa backline ya Kaizer Chiefs. Jesse John
kwenda kule sasa huko kimbilia kule jezi nambari 5 Agai. Agai anakwenda, Agai anakwenda kwa kina kwa pale John Bocco. Anawai mpira kule nyuma sasa huko Simba anacheza nusu uwanja. Anakwenda kule Rasi Nyoni, gonga kule kwake Chama, Chama anakwenda, Chama anakwenda.
versus muscle reaction.
Ruka mpira kule juu, wao wanagonga kichwa, anatoka nje na kwenda kurusha. Na kwenda kurusha hapa Yagan Sasman taratibu, jezi nambari 20. Refa anakwenda kumwonya kocha wa timu ya Simba, anamwambia kaa pale kwenye kiti, usinifundishe kazi. Maana yule mchezaji anakuja kurusha mpira wa timu ya Kaizer Chiefs akawa anamuonyesha maamuzi.
Kiufundi tulijua, binafsi nimeongelea kidogo kwenye mahojiano kabla hata mechi haijaanza, lazima uwe focus, kuwe na malengo na mbinu gani tunatumia. Wako ugenini, Simba iko kwenye uwanja wa nyumbani, imekuwa inapata matokeo mazuri, wana idadi kubwa ya mabao, kwa hiyo kuwe na tricks nyingi nyingi, miongoni mwayo ni hii ya time wasting. Kwa hiyo ni swala tu, ndio maana mwamuzi ulimuona kabla mechi haijaanza aliwafuata walinda milango akawaambia jamani, swala la muda hapa, lakini alikwepeki. Kwa mfano yeye ameconnect mpira golini peke yake, kadondoka chini pale, inawezekana amepata muscle pull. Jesse John.
Anakwenda kurusha mpira pale sasa, refa anasema ni fair play, anakwenda kurusha mwenyewe. Kwenda kumdundia Miquissone pale.
Anamdundia pale mchezaji wa timu ya Kaizer Chiefs, anagonga moja ndefu katika lango la timu ya Simba kule. Kutoka nje na ni goal kick. Shanza Simba haraka haraka anakwenda kule Wawa sasa. Wawa kagaragaza mtu kweli pale.
Kamgeuza kampindua kaa chapati.
Anasema anauma kifafa.
Yuko vizuri. Bernard Morrison ana shida tu kidogo kwenye ubongo wake. Yani hajatulia. Lakini kama ni footwork transmission yuko vizuri, ana agility ya kutosha, mnyumbufu. Alafu si mwoga.
Haya. Paka anakwenda, paka anakwenda offside paka. Simba anaanza haraka haraka. Erasto Nyoni dakika inakwenda ya ngapi? Ya 29. Bao ni 2-0. Ingiza moja ndefu huko na control huko Mugalu. Ndosho katika hatari, mpira unatolewa nje huko na Yagan Sasman. Makocha wa timu ya Simba wote wamesimama.
Katika kutumia faida hii ya kuweka kwenye pressure, angemtoa Chris Mugalu.
Ya,
Leo sio siku yake.
angeingiza nani?
Hajafanya attempt hata moja. Ndio hivyo anawapa faida ya nini? Angeingiza Meddie Kagere ili pressure iwe izidi kuwa kubwa.
Amechelewa kufanya mabadiliko hapa mwalimu. Dakika hizi atakiwa aingie kweli Chris Mugalu, lakini atumpangii aingie nani? Meddie Kagere.
Ni ushauri wa bure tu.
Inakuwa ni kona anapigwa kuelekea katika lango la timu ya Simba. Paka ndio mpigaji kona wao huyu mahiri sana. In swing anapiga sana hizi. Wamejaa wote wachezaji wa timu ya Kaizer Chiefs kule mbele, wanatafuta bao moja tu hapa. Inaingizwa moja ile hatari, inaruka kichwa kule inakwenda juu juu, inatoka nje kwa kona nyingine. Inakuwa ni kona nyingine. Chama anakwenda kuokota mpira. Morrison anakwenda, Morrison anakwenda la tatu na Morrison anakwenda, Morrison anakwenda vuta nyingi, Morrison ni kona. Morrison anachelewa sana kuingiza zile nyingi.
Ya, na zile zake zile za kudesh real feint. Pala alitakiwa achie moja kwa moja.
Mtunga mwamba ule John Bocco. Haya. Ingia kule tena Chama. Pana ule Mohamed Hussein. Mohamed Hussein anapiga cross moja huko anakwenda juu juu huku. Luka kule Wawa kwa mwingi mpira kule bado kwenye chake umetoka nje. Bao la tatu na hesabu ya tatu. Bao la tatu. Simba 3, dakika ya ngapi? 41. Clatous Chota Chama yule anaweka mpira kwa ndani ya kimia. Haraka haraka Simba wanaanza 3-0. Haya, wao wanagonga moja ndefu juu juu mpira pale ule. Control anakwenda kule Morrison, piga kule. Piga shuti dhaifu lile Morrison. Wameshika vichwa kule akiba. Mchezaji wa timu hii ya Kaizer Chiefs.
Sio mchezo.
Narusha mpira pale sasa huko bado. Wametoa mpira nje na kuona kurusha. Bao dakika ngapi? 4. Shabiki wa Simba wameinuka sasa. Nakwenda kwa sasa Morrison na control, Morrison anakwenda, Morrison anakwenda, Morrison amegeuka nao, Morrison anakwenda, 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 anasukuma kule, refa anasema nini?
Asante sana Jesse John. Siku ya kufanyani mitote inateleza. Simba kwa bahati mbaya, baada ya kufanya kazi nzuri mno kutoka hatua ya awali, mechi ya kwanza kabisa akiwa anacheza na Plateau United ya Nigeria, wametiririka hivyo mpaka kwenye group stage mechi 10, lakini hatimaye leo wamekwenda kuanguka mbele ya Kaizer Chiefs. Kwa maana hiyo Kaizer Chiefs anasonga mbele kwenye semifinali akiwa anaendelea kujikusanyia kitita cha fedha, maana kwenye robo finali ni sawa na US dola 650 laki 650 laki ni sana bilioni 1.5 hela za Kitanzania. Sasa anakwenda kwenye semifinali ambapo kule kuna bilioni 2, semifinali ni US dola 875 laki 800, laki nane mia nane sabini na tano, kitu ambacho kitafanya warudishe machungu. Lakini kwa ujumla ilikuwa ni mechi moja nzuri mno, mechi ambayo kwa kweli Simba amecheza kwa jihadi. Kama kusingekuwa na makosa yaliyotokea kiufundi wakafungwa kule Johannesburg leo, na hakika kwa mpira huu wangekuwa wanaongea mambo mengine, lakini si haba, historia imeendelea kujengwa. Wametoka kwenye robo finali, lakini baada ya kufanya kazi nzuri sana tangu mwanzo kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu wa 2000 2020, wachezaji wamejitolea kwa kiwango cha kutosha. Kwako Jesse John.
Asante sana mwalimu Teo Jenex Alex Kashasha. Wachezaji wa Kaizer Chiefs hapa wanapungia mikono mashabiki ambao walikuwa wakiwashangilia hapa kwa muda wote wachache.
Wanawapungia pungia pale wachezaji wa timu ya Simba. Kennedy Juma analia machozi, lakini ndio hivyo tena, imekuwa si riziki, imekuwa si riziki tena mtoto huyu. Basi tena Mungu amempenda zaidi. Simba anatoka katika michuano hii katika robo fainali. Kwa kweli kwa jasho na damu wamejitahidi sana vijana hawa, lakini ndio hivyo tena. Mwalimu, kuelekea katika kombe la FA na ligi kuu, hapana shaka Simba kisaikolojia kidogo watakuwa hawajatulia kwa hii hali ya leo.
Wanaweza kaa hajatulia, lakini nafikiri watahamishia sera zao zote kule, kwa sababu tayari wako kwenye mwelekeo mzuri. Wanacheza robo fainali ya kombe la Azam, lakini kwenye ligi wakiwa wanaongoza kwa tofauti ya mabao ya kufunga na kufungwa, kitu ambacho kitawafanya waingie kwa nguvu mno. Na faida ya hii, mbali na fedha na nini, lakini tuna faida ya kwamba tutaingiza timu nne kwenye mashindano ya CAF mwakani, na kwa mantiki nyingine sisi na mataifa mengine 11, sisi tukiwa 12 tutapeleka timu nne, mataifa ambayo ni Morocco, Misri, Tunisia, Algeria, South Africa, DR Congo, Guinea, Nigeria, Zambia, Angola na Sudan pamoja na Tanzania tukiwa na alama zetu 27.5. Zinaweza zikapungua ama zikaongezeka, lakini kwa ujumla Simba wataondoka na hasira ili wakamalizie uwezo wao huu kwenye ligi ya ndani ya nyumbani, kwenye kombe la shirikisho Azam pamoja na ligi ya Vodacom Tanzania. Kwako Jesse John.
Simba wametolewa kwa jumla mabao 4-3. Nyumbani wameshinda hapa mabao 3, ugenini walifunga mabao 4 kule Johannesburg tarehe 15 mwezi wa 5. Sina la ziada hapa kwa niaba ya wenzangu Aston Mrope fundi mitambo na Nicolaus Mwanyilo katika OB, Vani Omari Salum mzee wa miba dereva katika OB alikuwa ni Gabriel Mkongelwa, crew driver ni Jafari Ibrahim, mchambuzi wangu mwalimu Theogenex Alex Kashasha, msimamizi wa matangazo Alex Magwizi.